Tunayempigia simu siku ya leo, alivyoletwa ulimwenguni,
Naam. Naam.
wazazi wake walimpatia jina la Xverian.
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 Aha.
Sawa?
Sawa.
Nataka kuangalia the correct pronunciation, Xverian ama ni Xverian. Alivyokuja Nairobi akajipatia jina la Xverian, lakini ya X badala ya S. Ni designer moja amazing sana. Taarifa za chini ya carpet zinaniambia kwamba kijana anaupiga mwingi na anapata tenders kutoka kwa big offices hapa Nairobi kushona tu suits.
Oh.
Yes.
Wow.
Ni kijana mdogo mwenye ujuzi mwingi na hela sihaba. Tunamkalisha kwenye hii si ya kusahau. Nimepata jina mwanangu, lakini ifyatue, alafu tutauliza hilo swali.
Bismillah.
Hello.
Xverian Style.
Eh, iko fresh kabisa?
Ni aje bosi wangu? Huyu ni Mbaruk Mwalimu na Billy Mia ndani ya Radio 47.
Yeah,
Na
Unasema ndugu yangu umezaliwa katika watangazaji lakini ukaamua kuwa fundi.
kabisa.
So we ni fundi, fundi cherehani ama we ni designer?
Eh, naweza ziweka zote pamoja. Mimi ni designer, fundi cherehani, stylist, zote ziko pamoja. Sasa
bwana, we ni fundi charani bwana, ati stylist. Siku hizi mafundi charani mnajiita stylist ndio mupandishe bei.
Hapana, tunajaribu kufanya hivyo ndio nakupea full package.
Eh. Ah.
Sikupei tu suti hivyo hivyo, lazima nikuonyeshe vile utaivaa, ukae vizuri, usiniangushe.
Ehe.
Eh. Eh, iko fresh kabisa.
Inakubalika mwanangu, uko fresh lakini wanasemaga fundi ni mjamo hapo Afrika bwana.
Nashukuru. Huyo ni fundi lakini kwa designer ni mmoja.
Kwa mpigo.
Hiyo imekubalika. Fundi ni mmoja, designer ni mmoja.
Sawa.
Unasema yeye ni fundi lakini designer ni mmoja.
Designer naye ni mmoja.
Na anaitwa Xverian Style.
Xverian Styles, eh.
Mwanangu nikuulize,
Muhimu sana.
Eh.
ukiandika hii jina yako unaandika Xverian, lakini tukituma M-Pesa bado kuna jina lingine ngumu ya Kiluya Siverian.
Eh. Eh. Sasa shida ilitokea wapi?
Eh.
Kwa birth certificate babangu alisema tuandike XV hivyo yenye nimeandika hivyo.
Oh.
Sasa nikachukua ID yangu pale nyumbani mashinani.
Okay.
Ule mwenye aliandika ID akaandika Xverian, hiyo yenye unasoma sasa ya Kiluya hiyo.
Okay.
Ukakuja na hiyo tofauti. Sasa vile mimi nilikuwa mkubwa nikaona hii ingine inaweza niuza vizuri kushinda hiyo ya
Eh. Ya Kiluya.
Itakuweka mjini.
Taniweka mjini mahali.
Da.
Mkinitafuta
Eh.
Eh.
atakuwa tu ni mimi peke yangu mwenye anaanza na hiyo XV.
Kweli. E bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Eh, eh, eh,
Tapigia Mkenya atueleza ishu moja maishani mwake ambayo hajawahi kamwe kuisahau.
eh.
Yako itakuwa gani bro?
Yenye sijawahi sahau.
Maishani mwako.
Eh.
Kitu tunaweza sema sijawahi sahau, sikuwahi jua hii mjini kuna siku kijana kutoka mashinani atakuja fanya kazi yake na maybe kubalike na watu kadhaa.
Eh. Eh. Eh.
Najituma juu nashukuru sana inakubalika na watu kadhaa. Sasa tukisema kitu sijawahi sahau ni blessing mzazi wangu alinipa, akanishika mkono akaniambia hii kazi nakuachia.
Eh.
Mamangu alikuwa fundi cherehani.
Ah.
Oh.
Akanishika akanipea tape measure nikitoka nyumbani, ile kipimo, akaniambia hii ndio tool yako utakuwa unatembea nayo kila siku na hakuna siku utaikosa na tape measure hata nikiwa nalala.
Ah. Kwa hivyo hiyo ndio uganga.
Mimi nitasema ni baraka, wewe sema ni uganga, mimi nitasema ni baraka.
Hiyo incident ilikuwa mwaka gani na ilikuwaje mpaka ikafika wakati mzazi anaamua wewe na kupatia blessings, nenda Nairobi utafute hela?
Ilikuwa mwaka wa 2012, ni hapo nilikuwa nimemaliza kidato cha nne.
Ehe. Okay.
Nikakaa kaa mwaka mmoja, nikaanza kuuza nguo Gikomba pale mara moja mbili tatu.
Okay.
Sasa ikafika mahali wakaniambia, kijana, amua unataka kufanya kazi gani, unataka kuchukua course gani?
Okay.
Mimi nikawaambia mimi nataka kuwa mshonaji. Wakanipeleka shule ya design kidogo. Sasa hapo nilivyorudi nyumbani after kumaliza mwaka wa ilikuwa 2015, nikaambia nataka kuanzisha brand yangu.
Mm.
Mama ndiye hapo ndiye alichukua tape measure
Ehe.
Akakupea.
Akasema mimi nimeretire sasa, uwanja ni wako.
So tape measure nao mpaka leo ama ishapotea?
Niko nayo hadi leo ya yellow iko nyumbani pale, nimeiweka kwa archive. Ukitaka naweza hata kuletea kesho.
Nzuri sana mwanangu. Blessings upon blessings, my brother.
Thank you so much.
Shukran sana boss wangu kuongea nasi hapa Radio 47.
Nashukuru sana.
Salimia ndugu yako Amunze, mwambie hapa ndipo.
Sawa sawa, nitamsalimu kabisa.
Safi sana bro, thank you so much.
Sawa.
Yani blessings za wazazi bro. They're very very important.
Ndio zinatuweka mjini. Anaitwa Xverian Mukoya, lakini ukiona ile Xverian Styles unajua da bonge moja la progress.
Boy. Kutoka US of A.
Umeona eh?
Kumbe ni hapa hapa tu.
Shamakoko ama Homusalaba.
Ama msalaba. Kipata mahali na hii.
Ah, jo tukulipe, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.